Chuma cha naibu rais Rigathi Gachagua sasa ni wazi kuwa kimotoni kufuatia hoja kujadiliwa kwake bungeni kuwasilishwa na seneta wa Tana River Danson Mungatana.
So this is a censure motion which I have filed today with the office of the Speaker of the Senate. They will process it. Once we get approval, we shall table it before the House, give notice of the motion, and debate the censure motion against the holder of the office of Deputy President of the Republic of Kenya.
Semi za Gachagua na ndani wake kuwa Rais William Ruto hufahamu miswada au hoja zote zenye uzito zimetupiliwa mbali.
Hakuna impeachment motion ambayo itaenda kwa bunge kama party leader wetu hajaweka mkono.
From a practical point of view, I am the head of delegation of Pan-African Parliament in Kenya. This is the African Parliament. And we have just come yesterday from a session in Johannesburg. So I have had no opportunity at all to meet or discuss with His Excellency the President. And I'm also given to know that he's outside the country.
Naibu rais anakashifiwa kwa kuonekana kuwa kiongozi wa eneo moja pekee na hivyo kuweka umoja wa taifa kwenye hali tete.
Our Deputy President talks like he belongs to a certain region in Kenya to the exclusion of the people of Tana River and other regions.
Sasa seneta Mungatana anapendekeza katiba kufanyiwa marekebisho ili kuondolewa kwa nafasi ya naibu rais na ile ya naibu gavana ili kuepusha mivutano katika siku zijazo.
What if we say, in the next constitutional dispensation, we do away with this position which is causing us manenos, and then we say, what if, in the event of incapacity of the president, that the Chief Justice of the Republic of Kenya, who is apolitical, he does not have any political, he's not from a political party or anything, holds that office and prepares for the general election.
Wito wa Gachagua kujiuzulu kabla ya hoja kubandua katika bunge la taifa kuwasilishwa umeanza kutolewa ili asikose nafasi ya kuingia debeni kama ilivyoshuhudiwa na magavana waliobanduliwa afisini.
If the deputy president is wise and he is genuine and he believes that he has the mountain with him, solidly behind him, then I speak to him, Mr. Deputy President, please resign and face President William Ruto in 2027.
Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.